Kwa heshima, Kwa heshima, Haina mapepe hiyo.
Macho macho. Macho macho.
45. 45 wanangu.
Kwa heshima. Kwa heshima.
Kwa heshima. Wanangu hapa sio kwa macho macho tena. Wanangu. Oya. Wanangu 45. Umesikia wanangu? Mimi kwa zangu mtani kwangu pale nje nimepoa, au sio? Mazingira yangu nje nilikuwa sielewi. Ile buba akapita shehe juu. Baada ya kupita pale shehe, amepita na mazagazaga yake mkashika mkono. Mkono nini kapita na kibegi. Wameelewa wanangu jue? Kwa heshima.
Macho macho.
Kwa heshima.
Macho macho.
Mimi nimekibandi kibegi ujue. Baada ya kukibandi kile kibegi, mimi nikapita nacho wanangu. Ile swa kama upepo. Oh wanangu, sinaja kugana na 45. Wanangu kasema ile begi, wewe nikafungua na wanangu 45. Kwa heshima.
Macho macho.
Kwa heshima.
Macho macho.
Oya, kwenye ile begi katokea yule mzee. Yule mzee mwanangu afu ya mambo alikuwa anakaa kwenye movie tu. Unajua mwanangu unajua mimi sielewi unajua.
Sikiliza sasa nikwambie. Ndio yeye. Kido chenye mtukuta hivyo hivyo.
Eh?
Tena kazi na kilemba hivi.
Ni yeye, ni yeye huyo.
Eh, kitambaa chekundu.
Ni yeye.
Imeisha hiyo. Ni yeye huyo.
Oh, wanangu, sielewi unajua kuna kuja majamba sio utasikia.
Vunga sasa wewe.
Kwa heshima.
Ah, macho macho.
Kwa heshima.
Macho macho baba.
Hizo namba babu, wewe muuni babu.
Mtani kwetu daily vibweka, kika moja unalia, nyingine we unacheka. Kila kukicha vitimbwi daily vibweka. Ukiwa mloa mademu utakutana na bonge la dada. Gula pia shepu ipo bonge la dada. Kiwa kelele basi kipo tachovaga. Kuna mwenye kiti haijui haki, akikamatwa mwenye kosa kesho yupo.
Mwaluko. Vipi ndugu yangu? Mwaluko. Vipi ndugu yangu? Mbona unatembea unajiinamia, unaonekana una mawazo sana?
Acha ndugu yangu. Nimetoka maofisini kuhangaika kutafuta kazi, lakini kila napokwenda naambiwa kazi hamna. Na kama unavyojua, nimesoma mpaka chuo, nina diploma, nina kila kitu.
Sikia nikwambie, hili swala la kazi sasa hivi ni gumu na ni changamoto sana kwa vijana wengi tuliosoma. Mwenyewe unaniona hapa, tumesoma wote na unajua kwa maana, ila vyetu vipo ndani. Najishughulisha hii bodaboda, sio kama napenda, lakini mradi nipate riziki, familia zile. Kwa hiyo cha msingi mimi nachokushauri ndugu yangu, sawa, umesoma na tunajua una vyeti na bado unapambana, wewe vumilia. Kipindi unajitafutiza kazi yoyote ya kujishikiza hapa mtaani, usichague kazi kama kuna bodaboda, bajaji, sijui kubeba zege, wewe usichague kazi, fanya ili mradi kipindi unafanya hiyo kazi unajitafutiza kazi yako hiyo taratibu.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa, ila kama unavyojua nimesoma ili nije kuajiriwa serikalini, ila nitajaribu kulifanyia kazi swala uliloniambia.
Haya, mimi nipo hapa, ila cha msingi hicho nilichokwambia, fanyie kazi. Mimi na imani utakuja kuniambia siku moja kwamba nini ulikuwa unaniambia.
Basi niongea tabuku hapo nikachukue dagaa.
Umeona sasa, ungekuwa unafanya shughuli yoyote, ungekuwa unaweza mwenyewe hata kipato chako cha kula.
Fanya hivyo ndugu yangu, nakuomba.
Mtani kwetu daily vibweka, dakika moja unalia, nyingine we unacheka. Kila kukicha vitimbwi daily vibweka. Ukiwa mloa mademu utakutana na bonge la dada. Gula bia shepu ipo bonge la dada. Ukiwa kelele basi kipo tachovaga.
Ochocho bunye, ochocho bunye, ochocho bunye, ochocho bunye, ochocho bunye. Bonge la dada, bonge la dada, popote ulipo bonge la dada, nakuita, nakuita, njoo tuzungumze bonge la dada, njoo tutete kidogo bonge la dada. Nakuita mara tatu bonge la dada, njoo tuzungumze popote ulipo. Ochocho bunye, ochocho bunye. Bonge la dada, Labda tu nikupe hongera. Bonge la dada, nimefurahishwa sana na utendaji kazi wako. Wewe unatenda kazi ipasavyo, ninachokuagiza unakifanya hivyo hivyo. Nikikuangalia kwenye rada zangu, nikikuzumu, nikikuchungulia kwenye saiti mila zangu, unafanya kazi ipasavyo, unawanyoosha mtaani, wananyooka kama rula. Wewe unafuata matakwa yangu, safi sana. Nikikwambia ufuate matakwa yangu, unafuata matakwa yangu hivyo hivyo.
Usijali, nimekuja kwa ajili yako na nitafanya kazi yako.
Naam, hivyo mimi ndo napenda unavyofuata matakwa yangu, mimi naridhika. Nikikwambia fuata matakwa yangu, na wewe unafuata matakwa yangu ipasavyo. Nafurahi na utendaji kazi wako. Bonge la dada huyo. Ai, kopeka fagio la kuzimu, umejiachia. Unawanyosha na kuona tunavyowanyosha. Watanyoka safari. Unaweza ukaenda, nenda ukaendelee na majukumu yako, bonge la dada. Ai, bonge la dada, mtoto jicho jicho. Kaenda kuwanyoosha bonge la dada, watanyoka safari. Mtaa utanyoka huu. Akatwi.
Uchawi, ushirikina bala, mateso ya mtaa wetu, bora ulale na njaa. Toto kaza mtoto, kitani kwetu moto, yote tisa kumi. Bonge la dada, bonge la dada huyo, bonge la dada huyo, bonge la dada huyo.
Kwa heshima, Kwa heshima, Kwa heshima, Sema nini?
Macho macho. Macho macho. Macho macho.
Jana bwana, kwenye kupita pita zangu nini, usiku wa manane nimekuta na Aliva mezima, nimeondoka na mali hizo hizi hapa. Kwa heshima, Sasa hapo kubwa ya maadui hapo chezesha sasa, tujue tunafanyaje.
Macho macho. Jomba. Kwa heshima.
Macho macho.
Babangu. Nachekesha napata mazingira ya kuishi ama vipi? Hamna mengine.
Ah, hizo hizo kubwa ya maadui wewe maliza.
Oa, sikilizeni. Oa, wenyewe leo tunaishi naye. Mmoja mmoja.
Shinga kubwa. Ila kama pele.
Hebu mwacheni wachizi.
Wewe nani tena wewe? Nani tena wewe?
Maana mmekosa wanawake wote huko na jike mpaka 2000 mpaka mbaka uchizi. Hebu mwacheni wachizi.
Oya babu vipi? Kwanza uso mtaa wako bwana. Hem tafuta pa kufia.
Oya msikilize wewe. Alafu nyewe kumbe sio masela, nyewe matozi tu. Hebu mwacheni wachizi.
Oa, bwana tukana wewe. Tukana nayo. Sema nini? Ona dagaa la soka mbali. Sasa ngoja nikuonyeshe. Kwa heshima. Wauni. Wauni. Sema nini?
Kuja.
Amezidi jamani, huyo amezidi. Kila siku kutupangia usiku hatulali, biashara zetu haziendi, hatukuletea kila siku, tumechoka, tumechoka. Kome kabisa na huyu wote tumechoka. Kwanza
Hebu mwacheni.
Tulieni. Msichukulie sheria mkononi. Huyu hapa anampeleka wewe
Nashukuru sana kaka, usingekuwa wewe leo nahisi ningekufa katika mikono yako.
Usijali, mimi mwenyewe ni mshirika.
Kumbe familia.
Ndio. Kwani umetokea wapi?
Kigoma mwisho wa reli.
Kigoma?
Ndiyo.
Kigoma ni mbali sana. Sasa siku nyingine uwe makini.
Sawa.
Sawa. Sasa nakuongezea nguvu uweze kurudi nyumbani. Sawa?
Sawa. Nashukuru sana.
Uchawi, ushirikina bala, mateso ya mtaa wetu, bora ulale na njaa. Toto kaza mtoto, kitani kwetu moto, yote 9 10, bonge la dada, bonge la dada huyo, bonge la dada huyo, bonge la dada huyo, bonge la dada huyo.
Wakulu, mponesheni huyo binti, ametupiwa jini chizi, mponesheni Wakulungwa. Huyu amerogwa na aliyemloga ni mwanamke. Ai, wanawake wana roho mbaya, wanawake hawapendani. Anamloga mwanamke mwenzie kiasi hichi, kamtupia uchizi. Huyu amepigwa jini na hilo jini linaitwa jini chizi. Ndiyo maana unamwona anahangaika, anatanga na njia.
Naomba unisaidie mganga apone, maana huyu ndio tegemezi langu, huyu ndio kila kitu kwangu mganga. Naomba tafadhali.
Nitakusaidia, kila kitu kitaenda sawa na atapona. Hapo alipo 50 asi 50 majinuni, hana mbele wala nyuma, bichwa boksi linapepea tu kama karatasi. Wameliroga, limekuwa litaira. Dada mzuri, piskali chura, limerogwa limekuwa chizi, piskali mzuri chizi. Ila usijali, atapona dada yako. Ngoja tuwaite majini wamponeshe. Wakulungwa, wakulu, mponesheni huyo binti, ametupiwa jini chizi, mponesheni Wakulungwa.
Kaka, mbona tuko kwa mganga? Na tunafanya nini?
Amepona sasa hivi ni mzima tena buheri wa afya. Unataka kujua hapa kipi kimekuleta?
Ndiyo mganga, nahitaji kujua.
Wewe ulilogwa na kilichokuloga ni umalaya wako. Wewe umechukua mume wa mtu.
Mtani kwetu daily vibweka, dakika moja unalia, nyingine we unacheka. Kila kukicha vitimbwi daily vibweka. Ukiwa mloa mademu utakutana na bonge la dada. Gula bia shepu ipo bonge la dada. Ukiwa kelele basi kipo tachovaga. Kuna mwenye kiti haijui haki, akikamatwa mwene kosa kesho yupo wilayani.